Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Juma Lokole na taarifa hii ambayo inahusu nchi 10 zenye wanawake warembo Afrika. Nchi 10 zenye wanawake warembo Afrika. Na hapa sisi kifupi ni kwamba mpaka Juma Lokole kufikia hatua ya kuposti taarifa ni kwa sababu tu Watanzania hawajaonekana, lakini majirani zetu wapo. Nchi zetu ambazo ziko nchi za jirani hapa wapo na wamevimba kwamba wenyewe kuna warembo wazuri sana, lakini Tanzania hawaonekani kwenye orodha hii. Juma Lokole akashangaa sana kwamba Tanzania mnajifanyaga nyewe ni wazuri, warembo wapo wengi, lakini mbona kwenye listi hamjaonekana? Kwenye listi ya nchi 10 ambazo zina wanawake wazuri Tanzania haimo. Labda tuko namba 11 au namba 12, hawezi jua, lakini top 10 ya nchi ambazo zina wanawake wazuri Juma Lokole imeweza kumkwaza kabisa baada ya Tanzania kuonekana hawapo. Na nataka nasogezee tu orodha ya nchi 10 ambazo zina wanawake warembo ambao wameweza kupostiwa na Juma Lokole, halafu tuone maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hii taarifa ya warembo 10 kutoka Afrika, halafu sisi hatumo. Namba 10 inaenda kwa watu wa Uganda, kina Zari the Boss Lady ndo wameshika nafasi ya 10. Inasema taarifa inasema kwamba Zoom Africa imetoa orodha ya nchi 10 za Afrika zenye wanawake warembo zaidi. Zoom Africa imetoa orodha ya nchi 10 za Afrika zenye wanawake warembo zaidi. Hapa namba 10 kama nilivyosema inaenda kwa watu wa Uganda. Uganda ndo imeshika nafasi ya 10 kwa kuwa na wanawake wazuri Afrika, kwa kuwa na wanawake wazuri kisura, kishepu na kila kitu. Uganda imeshika nafasi ya 10 kwa uzuri. Na nafasi ya 9 imeenda kwa watu wa Nigeria. Lakini hapa kwenye nafasi ya 10 kwanza Uganda. Kweli Uganda wanatuzidi kweli wanawake wazuri Tanzania kweli? Jamani kweli? Haya bana, kina Zari wametuzidi nafasi ya 10, lakini Nigeria wameingia nafasi ya 9. Jamani Nigeria kweli wale madada walivyo kweli wa Nigeria, echu, edugu, ejugu wanatuzidi kweli au kuna kitu ambacho unaonekana hapo kuna rushwa imetembea. Kuna rushwa imetembea kabisa hapa. Kwa hiyo namba 10 Uganda, namba 9 Nigeria. Mimi sitaki kuamini kama Nigeria wametuzidi. Namba 8 ni Kenya. Kenya jamani, wakina Akothee wametuzidi, wakina Vera Sidika wametuzidi, wametuzidi, kina Tanasha Donna Oketch wametuzidi. Jamani kweli ukiangalia kweli kina Akothee wanamzidi Kajala, jamani. Mbona Kajala mzuri sana jamani, au wanatuonea jamani? Kwa kuna kitu ambacho kimefanyika hapo katikati, sitaki kujua sana, lakini namba 10 Uganda, namba 9 Nigeria, namba 8 Kenya, kina Tanasha Donna Oketch wametukalisha. Namba 7 ni South Africa, Afrika Kusini. Zari ametoka Uganda, akija kwa Uganda anakuwa namba 10, lakini akienda South Africa anakuwa nafasi ya 7. Bado tu anahesabika ni raia wa South Africa na anashika nafasi ya 7 kwa urembo, kwa uzuri, South Africa kule. Namba 6 inaenda kwa watu wa Ghana. Ghana imeshika nafasi ya 6 kwa wanawake wazuri. Kule ndo kuna Black Beauty, ukisikia Black Beauty ndo wako kule. Namba 5 inaenda Rwanda. Yep, hapa nakubali kwa Rwanda, hapa mwenyewe nakubali na appreciate. Rwanda kidogo kuna wadada ambao ni warembo sana, wako vizuri, warefu, wana mashepu. Kiukweli nakubali sana kwa sana kuhusiana na namba 5. Rwanda wako vizuri sana. Sasa mimi kwa upande wangu Rwanda ningepa namba 1 au namba 3 kabisa au namba 2. Lakini namba 4 imeenda kwa nchi ya Mali, Afrika Magharibi. Afrika Magharibi naona wako vizuri Nigeria, kuna Ghana, kuna Mali pia. Namba 4 imeenda kwa Mali, kwa wanawake wazuri Afrika, warembo, wanawake wazuri Afrika. Namba 3 imeenda Somalia. Namba 3 imeenda Somalia. Of course hapa ni wa Afrika wenzetu, Afrika Mashariki wenzetu hawa. Sio Afrika Mashariki by ni Afrika kama ya kati hivi nini, lakini wamechukua nafasi ya 3 kwa urembo, wako vizuri sana. Wa Somalia of course wako vizuri na waelewa sana pia. Lakini nafasi ya pili imeenda Eritrea. Yep, nakubali asilimia 199. Eritrea ni wanawake wazuri, walio wengi ni warembo sana kiukweli, wamebarikiwa kuwa na wanawake wazuri sana. Namba 1 imeenda Ethiopia kabisa. Yani spingi. Yani kwa upande wangu naona ningepanga namba 3 ingekaa Rwanda, namba 4 Somalia, lakini ndo hivyo, sema tu Waliopanga na wenyewe pia ni binadamu, wamepanga hivyo. Namba 1 Ethiopia, namba 2 Eritrea, namba 3 Somalia, namba 4 Mali, namba 5 Rwanda, namba 6 Ghana, namba 7 South Africa, namba 8 Kenya, namba 9 Nigeria na namba 10 ni Uganda. Sasa hapa wabongobongo hawapo. Wabongo hawapo, hatupo kwenye namba 10, namba 9, lakini kujifanya mimi ni mzuri, mimi ni nini, kwa haupo kwenye listi hapa jamani, haupo. Kwa hiyo usijifanye wewe ni mzuri, wewe haupo kwenye orodha kabisa. Juma Lokole akasema kwamba wapi wadada wa Tanzania kwa hiyo sisi Wakenya wametuzidi kweli, Tanasha ametuzidi kabisa. Juma Lokole haamini anachokiona, anauliza wapi wadada wa Tanzania, wapi wadada wa Tanzania? Yaani kweli sisi Wakenya wametuzidi na Waganda wametuzidi kabisa. Achilia Uganda jamani, hadi na Nigeria kweli. Kwa kila kitu sisi tupo nyuma nyuma kule Tanzania. Tumezidiwa mpaka warembo wale wanaojifanyaga mimi ni mzuri, mimi ni nini nini, mbona muonekani hapa sasa kwenye orodha hii ya urembo? Tukajivunia na sisi Tanzania tuna warembo wazuri, watoto wakali, hapa muonekani. Juma Lokole baada ya kusema hivyo akamtagi Doreen akisema kama Noso anajifanyaga ni mzuri, njoo sasa hapo uone wazuri wenzio sasa kwenye orodha wamewekwa, wewe uko wapi? Wanasema kwamba sitaki kuamini kabisa kama kweli Wakenya wametuzidi. Wanasema kwamba da, Watanzania hakuna kitu kabisa. Yaani kila kitu sisi tunakuwa wa mwisho tu jamani. Sisi aliyeturoga ni nani jamani? Kila kitu sisi ni wa mwisho tu. Kila kitu sisi ni wa mwisho. Wanasema Juma Lokole, sisi kiukweli Tanzania sijui fani yetu ni nini. Kila kitu hatuwezi, mpira tuna, kila kitu hamna, kwenye urembo pia tunazidiwa. Hapana, kwa kweli nchi yetu ina matatizo. Nchi yetu ina matatizo Juma Lokole, inabidi tuliangalie kwa jicho la tatu. Unasema kwamba hapana, mimi sitaki kuamini kama kweli tumezidiwa kiasi hiki na Waganda. Waganda kwa uzuri upi walionao hasa watuzidi sisi wa Tanzania. Na ndio umeshazidiwa sasa. Hii ni orodha ambayo imetolewa na hawa wanaitwa ni Zoom Africa. Wanasema kwamba alichapisha ni ex wangu ndio maana kwamba Kenya Tanasha ya Uganda Zari. Wanasema kwamba wabongo wazuri siku zote. Lakini nashangaa leo wamezidiwa eti. Wanasema kwamba hawajamuona Hamisa Mobetto jamani. Wanasema kwamba watakuwa wamechanganya. Wanasema kwamba labda sisi tupo nafasi ya kwanza. Wanasema Tanzania hakuna kitu. Wanasema Rwanda is number 1, then Ethiopia, alafu nafuatia Somalia kwa upande wangu mimi. Huyu ni shabiki. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.